Masai.
Vipi rafiki yangu nanusutua?
Usiku hujalala? Vipi?
Sasa ni lala. Sinapiga mazoezi ya moyo na kuchangamuka.
Asubuhi yote mapema hii ulale kweli? Hasa mume wangu ameshaenda kazini. Sasa ni wakati wangu nawe kuenjoy.
Wallahi acha mambo yako naye. Sasa wewe badala ya kufurahisha mume yako nafurahisha mimi. Sasa nadhani na faida gani?
Kwa hiyo unanifokea?
Sasa nafokea naambia. Sasa wewe kila siku tunataka mimi unanisumbua. Sasa unasema mume yako nikijua hapa sina ni shida mimi.
Unanifokea siku hizi, si ndio?
Nini baba lai, mbona inatesa mimi? Kama imesaidia sinajua imesaidia. Lakini mbona inang'ang'ania mimi kama hivyo?
Nakulisha mimi hapa, nahangaika kwa ajili yako. Mume wangu angeshakufukuza muda. Mimi ndo naye kutetea wewe. Sasa hivi nikiongea unapinga, si ndio?
Sasa twende wapi rafiki yangu? Najua kabisa hii wewe ni mke ya mtu.
Kwa sasa hivi unaona mimi ni mke wa mtu.
Sasa ile lazimisha mimi wewe, kwani lazimisha mimi? Si lazimisha wewe mimi.
Kama nilikulazimisha kwa nini usikatae?
Sasa rafiki yangu la siku mimi naambia, hata kama ni imesaidia yenyewe. Sasa kama ni kusaidia, nimekusaidia naye zimesaidiana. Sasa bado nataka inaendelee tena kufanya mambo ya ajabu. Una sani mume yako ikisikia hapa sina ufukuza mimi hapa inakata kichwa inabaki fufu.
Nimeshakwambia. Ah, kwa wadada huko nje wameshakutia kiburi, si ndio? Kwa sasa hivi unanikataa. Eh? Twende chumbani.
Hivi wala mbona yeye mwanamke sauko zinawaka na kichwa zisikii. Kama unajua tu ni mke ya mtu, afu inang'ang'ania na mimi, sasa inapata faida gani? Eh? Kama na muda inatakiwa inalisisha mume yako usiku. Sasa naanza mimi tena naambia mimi unabakisia mimi. Na sasa ni mimi mume yako kinikuta hapa.
Wewe usinitolee macho yako.
Hodi. Hodi. Hodi.
Karibu.
Asante.
Nenda angalia mtu napiga hodi.
Nikukute chumbani basi.
Hizi mwanamke sauko sijui sina makua na malaria, sijui sina matatizo gani. Badala inalisisha mume yake ndani inasubiria mimi. Mume yake sikijua hapa inafukuza hapa nashinda kuishi hapa wakati haina hata pa kuishi. Sema tu haina pa kuishi hapa inge ama ikaondoka. Naishi kwa boma kama naishi kwenye sisi ya ng'ombe. Tabala na nunu tunakuwa na tabia mbaya. Acha nikalale chumbani yangu. Nafunga mlango, afu narudia.
Za saizi.
Salama.
Samani, namlizia Mmasai, naweza kumpata?
Masai?
Mm.
Umeambiwa anaishi hapa.
Eh.
Wa kazi gani?
Kuna kazi nataka akanisaidie mara moja.
Vijana wengine wa kukusaidia hawapo?
Aliniambia yeye hapa kijijini hana kazi yoyote ile. Kwa hiyo anatafuta kazi ya kufanya, na mimi leo nimepata kazi ya kufanya, ndio maana nimekuja kumchukua hapa.
Ndio mliomleta nyie na akawaambia. Eh? Ah, yupo ndani ila ana kazi.
Kwa hiyo kutoka hawezi,
Nimekwambia ana kazi.
lakini hiyo kazi sio ya bure, namlipa.
Sasa naomba, wapo vijana wengi wanatafuta kazi, sawa? Sasa hivi yupo busy, sidhani kama atatoka sasa hivi, umenielewa? Katafuta hao vijana wakusaidie wewe kazi unaitaka wewe, umenielewa? Sawa,
Basi akimaliza kazi yake humo ndani utamwelekeza kuwa yule mdada alokwambia alikuja.
ukaifanye na wewe. Kwa huyu Masai ndo anaiweza hiyo kazi. Ah, unapajua kwa wewe au umemleta wewe? Anaonekana. Ah, sasa kwa taarifa yako, hana ziki ndogo ndogo, sawa? Mimi hapa nilivyomuweka sio kama mfanyakazi. Nimekwambia katafute vijana wengine huko, sio kama unanielewa. Naomba niondoke. Wewe bibi, wewe changanya miguu yako, ondoka.
Sawa. Umwambie basi.
Mwambie basi.
Hey, nakusikitikia sana. Ulikuwa jasiri, kumbe muoga tu.
Alafu isitoshe kijana, siku ile ulijitia jeuri sana, maneno mengi. Hii hapa ni advertise tu. Hii dunia ina watu, watu ndio sisi. Ala,
Unafahamu hao?
Hapana, naomba mnisamehe. Sio vizuri kunilaza pale njiani pale, watu wanapita mchana kweupe. Naomba mnisamehe jameni, sio mimi, alikuwa ni kaka yangu tu.
Wewe usijifanya mjanja. Ujanja wako uko wapi? Ulikuwa unanengeneka, unajiachia. Ehe. Kiko wapi sasa? Nengeneka tuone. Kama leo umelala lami, basi kesho utalala baharini au flyover.
Naomba unisamehe mzee wangu.
Kijana, ulijitia jeuri sana wewe siku ile. Ulikuwa na vijineno vyako vya ajabu ajabu. Yako wapi sasa? Sisi mizi wewe.
Alafu na wewe ukiingilia mziki usio kuhusu, ili nione, kaa mbali, utagusa pabaya, hasira zote zitahamia kwako.
Lakini sasa
Kitu gani hicho ndugu wangu? Mbona vitu vingine unakuwa free unaniambia?
Wewe acha tu. Yaani hicho kitu kinachonifurahisha hadi ile maji kokoko mwenyewe pia umekifahamu. Yaani kimoto. Yaani nakwambia ni mambo yako hivi.
Na shauku mimi hapa, na shauku ya kujua.
Okay, sawa, acha nikwambie. Lakini una kifua.
Shoga yangu nijui? Niambie tu.
Mimi nikiwa na mashaka na wewe. Okay. Yaani mambo ni hivi. Yaani unajua mimi yani na
Mbona yani vipo vingi? Sikuelewi ujue. Yani
Okay. Acha nikwambie, hebu niache utani. Yaani hivi unajua kama mimi
Ongea, unatabasamu tu. Shoga yangu, niambie mimi hapa nina shauku ya kupata hicho kitu. Na
okay. Yaani mimi yaani nimetokea kumpenda sana Masai. Yaani na vipi kwani?
Kwanza unanifurahisha. Kwa hiyo ndugu wangu, haujaona maensamu wengine hadi ukuja kumuona yule Masai asooga kila siku mashuka. Una hatari. Masai mwenyewe jamani, shoga yangu. Hivi yule Masai mchafu mchafu yule utampeleka wapi? Ukijiangalia wewe kwanza una shape. Udugu wangu ni mzuri. Beautiful. Ukatembea na Masai kweli?
Yaani huyu huyu ambaye unamuona anavaa mashuka mchafu, sijui unamuonaje, lakini huyo ndo alionivutia yani. Yaani mimi yaani kiujumla nahisi kama ile mashuka ndo yananivutia zaidi, yani kwa jinsi alivyo nampenda, yani namkubali yani.
Kwani shoga yangu umeikaa naye karibu? Anuki. Maana yani mimi hata kumsogelea naona kama jau fulani hivi. Na anavyoongea vile du.
Embu acha kwanza kumponda. Yaani mimi licha yani vyote hivyo ulivyoviongelea hivyo, haimaanishi kwamba sijui, najua, lakini nampenda. Yaani kiufupi yani nampenda kutoka moyoni mwangu. Masai ni ana muonekano fulani hivi yani. Alafu sasa kuna siku tu alikuwa ananisindikiza, nilikuwa naenda kuchota maji. Kuna neno alikosea, akasema kipi kipi. Akasema kipi kipi. Yaani nilicheka nitamani hata nimbusu tu yani nini.
Ko kuhusu yule mwingine, yule mkaka mzuri mzuri yule ulioniambiaga babako amekutafutia yule vipi?
Yaani ushaanza kuniletea habari ambazo sizo, ambazo mimi hata sizikubali yani. Yaani yule kijana ambaye unamwongelea, yani mimi sijawahi hata kumpenda katika maisha yangu. Yaani simpendi, ni matatizo tu ndo ambayo alinifanya mimi yani mpaka yani kafikia hiyo stage ya kusema kumbe yule mzee mganga yule mchawi yule. Bwana mimi nampenda Masai, tuache utani bana.
Sawa.
Yaani hapa habari ni ya Masai.
Upo kwa Masai.
Yaani nampenda Masai.
Umekufa umeoza. Maskini dadangu jamani.
Okay. Ila yote tisa kumi mtu achane nayo. Yaani hapo unavyoniona kwanza asubuhi niliagizwa nini nikatafute mboga nirudishe nyumbani nikapike. Umeona? Lakini sasa
Ndugu wangu huyu vipi, mbona anaangalia sana huko?
Shikamoo.
Marahaba.
Shikamoo.
Marahaba. Naendeleaje?
Mimi naendelea vizuri.
Na mimi nimeona unaendelea vizuri na unapendeza. Lakini mbona uko tofauti na makubaliano?
Makubaliano gani tena?
Mimi nilikutibu wewe na baba yako alikuwa hana pesa za kunilipa mimi. Tulikubaliana utaolewa na kijana wangu. Sasa naona uko tofauti tofauti, unatoka na Masai. Na nilishamwambia Masai akae mbali na wewe. Wewe ni mke wa kijana wangu.